الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Naendelea darasa zetu min durusi ulumi alquran alkarim, ambapo الشيخ الدكتور عرفات بن حسن المحمدي حفظه الله تعالى amesema katika suali nambari 31, limadha lam yanzil alquran jumlatan wahida, kwa nini haijateremka Qur'ani yote kwa mkupuo mmoja, kwa mara moja? Jawab, liyuthabbita qalba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani imeteremka kidogo kidogo ili ipate kuthibitisha moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanya imara. Wa annahu bihasabi alwaqa'i wal ahdathi yanzilu, na kwa sababu hiyo Qur'an ilikuwa inateremka kulingana na matukio yanavyojitokeza katika jamii. Kadhalika litaisiri hifdhihi, iliteremka kidogo kidogo kwa ajili ya kurahisisha kuihifadhi hiyo Qur'an. Lakini vile vile lifadhi almushrikin, iliteremka kidogo kidogo Qur'an kwa ajili ya kuwafedhehesha washirikina. Haya maneno yanatupa sisi fawaid za kiilmu mbalimbali. Alfaidatu alula, faida ya kwanza tunasema nazala alquranu mufarraqa litathbiti qalbi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, imeteremka Qur'ani kidogo kidogo kwa ajili ya kufanya imara moyo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, biqaulihi subhanahu wa ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waqala alladhina kafaru, na walisema wale waliokufuru. Waqala alladhina kafaru, na walisema wale waliomkufuru Allah, laula nuzila alayhi alquran jumlatan wahida, lau ingeliteremka juu yake Mtume hii Qur'ani yote kwa mkupuo mmoja. Sisi hatujafanya hivyo, kadhalika sisi tumeiteremsha kidogo kidogo, linuthabbita bihi fuadak, ili tupate kuuthibitisha kupitia hiyo Qur'ani kuteremka kidogo kidogo moyo wako wewe Mtume Muhammad. Warattalnahu tartila, na tumeshusha hii Qur'an kidogo kidogo. Qala as-Sayyid rahimahullah, li'annahu kullama nazala alayhi shay'un min al-Qur'an, kwa sababu kila ambapo iliteremka juu yake Mtume chochote kile kutoka na Qur'an, awalan, kwanza kabisa, izdada tumanina, Mtume alizidi kupata utulivu zaidi. Thaniyan wa thabatan, lakini pia Mtume alipata kuthibiti zaidi. Wa khususan, na sana sana, inda wurudi asbabil qalaq, pale zilipopatikana sababu za Mtume kuogopa na kuhangaika na kuvurugwa mfano wake. Fa inna nuzul alquran, akakosa utulivu, hakika kuteremka Qur'an inda huduthi sababi, wakati wa kutokea sababu ambayo inahitajia hiyo aya iteremke, yakunu lahu mawqi'un adhim, basi hilo jambo linakuwa ni kubwa, linakuwa nafasi kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tathbitun kathir, na linamthibitisha kwa kiasi kikubwa sana. Ablaghu mimma, tena kuthibiti kulikofikia ukomo, mimma law kana nazilan, kuliko vile ambavyo lau ingalikuwa imeteremka hiyo aya qabla dhalik, kabla ya kutokea hilo tukio. Thumma tadhakkarahu inda hululi sababihi, kisha akakumbuka wakati wa kutokea sababu yake. Hiyo ni sababu ya kwanza katika sababu ambazo zimepelekea Qur'an iteremke mufarraqan, iteremke kidogo kidogo. Hiyo ni faida min fawaid al-ilmiyya.